Kenyatta leo walijumuika katika hafla ya kumtawaza askofu wa jimbo la Embu Peter Kimani. Rais William Ruto licha ya kumkana ama kuamkuana na rais mstaafu alikosa kumsalimu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye alihudhuria ibada hiyo pamoja na mrithi wake Rais ambaye ni naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Apollo Kamau ni kwamba Ruto aliwahakikishia maaskofu wa kanisa Katoliki kuwa serikali yake itarekebisha makosa yote.
Ibada ya kumtawaza askofu wa kanisa Katoliki katika dayosisi ya Embu Peter Kimani iliweka historia aina yake, kwani iliwaleta pamoja Rais William Ruto, Rais wa nne wa Jamhuri Uhuru Kenyatta na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua pamoja na mrithi wake Profesa Kithure Kindiki.
I would also like at this moment also to recognize our former deputy president who is also here. Thank you.
Rais mstaafu Uhuru na Gachagua wakishangiliwa kwenye ibada hiyo iliyofanyika eneo la Mlima Kenya. Na licha ya Uhuru kwa mkuana na Rais Ruto, Gachagua ambaye alikutana na Rais Ruto kwa mara ya kwanza tangu kutimuliwa kwake mamlakani, alisalia pweke kwa umbali akiwa na washirika wake. Rais Ruto akiwahakikishia Wakenya na maaskofu wa kanisa Katoliki waliomkosoa wiki hii kwamba atasahihisha ambapo serikali yake imekosea, mojawapo ikiwa ni bima ya afya kwa wote.
Na juzi nilipata salamu kutoka maaskofu wetu ya barua. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya na niwahakikishie hawa maaskofu wetu vile wametusahihisha kwamba kuna makosa hapa na pale, hiyo makosa tutarekebisha, kwa sababu universal health coverage is a must do, because indeed it will make the difference and make sure no citizen is left behind.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye alikaa karibu na naibu rais Kithure Kindiki na kusemezana kwa mara, akiwaomba viongozi nchini kuacha siasa ya ukabila inayowatenganisha Wakenya.
Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi. Mimi naangalianga tu TV. Tuombee nchi yetu. Tuombee amani. Tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi. Tuache mambo ya ukabila na tupendane. Sisi wote ni Wakenya. Na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani. Vile tumesema bishopu wawaheshimu, nyinyi mtarudisha hiyo. So viongozi pia muheshimu wananchi na watarudisha hiyo heshima.
Tunatamani maombi ya kanisa na watu wote wa imani ili nchi yetu iendelee kuwa na umoja na nchi yetu ikuwe thabiti, ikuwe salama na ikuwe mahali pema kwetu sisi zote kuishi bila matatizo.
Rais Ruto alipigia upato serikali yake kwa miradi ya nyumba za bei nafuu nchini, mtaala wa CBC na kuajiri walimu, huku akiwahakikishia Wakenya kwamba bima ya afya kwa wote itaimarishwa.
Tu nimwambie kiongozi wetu aliyestaafu Rais Uhuru Kenyatta, ile kazi uliniwachia mimi nang'ang'ana nayo mbaya sana, nasukuma kusukuma.
Kulikuwa na mchanganyiko ya itifaki nani amwalike rais mstaafu kati ya gavana wa Embu Cecily Mbarire na naibu rais, lakini Kindiki akamwalika na hatimaye kumwalika Rais William Ruto. Apollo Kamau, TV47.